Habari, leo tutajifunza jinsi ya kukata hiyo hafu ya juu. Urefu utapima inchi 16. Baada ya kupima urefu inchi 16, utaacha nusu inchi kwa ajili ya kulazia bega. Haina kazi kwa juu, lakini kwa hapa naelekeza kwa kukata hafu ya kawaida. Kwa baadaye utapima kwapa, ambao kwa hapa kwapa ni inchi 6.5, utaongeza na inchi 1 kwa sababu ile ya kulazia bega kwa itakuwa 7.5. Kifua inchi 9 na chini ya ziwa ni inchi 9. Baada ya kumaliza hapo, utanyosha mistari yako kama kawaida, na baada ya kumaliza kunyosha mistari utaweka alama kifua, chini ya ziwa au chini ya kifua, na utakuja mwisho ni tumbo. Hiyo ni kwa hapo. Utapima bega inchi 7. Baada ya kumaliza kupima bega, utakuja kwenye kwapa kulinganisha, utanyoosha mstari. Baada hapo utakuja utalazia bega ile nusu inchi, inchi 1 kwa ajili ya kulazia bega, na utapima shingo kawaida inchi 3. Kwa baada hapo utalaza bega. Baada ya kumaliza hapo, sasa hiyo strap yako unaamua inataka iwe inchi ngapi. Kwa hapa napima kwa inchi 4.5. Kwa baada hapo utapima kifua. Kifua ni inchi 30, kwa 7.5 utengeza na inchi 1 itakuwa inchi 8.5. Baada ya kumaliza hapo utakuja kwenye tumbo. Tumbo ni inchi 24, kigawanya kwa 4 utapata inchi 6, utengeza na 1 itakuwa inchi 7. Kwa baada hapo utanyosha mistari yako kama kawaida. Inchi 2.25 ulioipima hapo utalinganisha na huku, na baada hapo utakuja utapima darts zako, ambapo dart kwa hapa ni inchi 6, ukigawanya mara 2 unapata 3, utaongeza na nusu inchi itakuwa 3.5. Kwa baada ya kumaliza hapo utapima nusu 3.5 kama hivyo. Baada ya kumaliza utapima inchi 1. Dati yetu ni inchi 2, kwa utapima inchi 1 upande wa kulia na kushoto. Baada ya kumaliza hapo utafanya kama ambavyo mimi nafanya. Baada ya hapo utakuja utagawanya mstari wetu wa bega, utapata 2.25, utanyoosha mstari. Kwa upande wa dati za juu utapima nusu inchi kwa nusu inchi na kunyoosha mistari kama hivyo ambavyo unaniona mimi nanyoosha. Baada ya kumaliza hapo, kinachofuata sasa unaamua mikanda yako hiyo ya inchi ngapi. Kwa hapa naika inchi 1. Kwa baada hapo utatoa shape yako ya kwapa kama hivyo ambavyo natoa mimi. Baada ya kumaliza hapo, kinachofuata utakuja kwenye kwapa, shingo yako utakuja juu kwa nusu inchi. Baada hapo utatoa shape ya shingo yako kama hivyo ambavyo unaona hapo. Baada ya kumaliza hapo sasa utakuja uzirejeshee zile inchi 2 ambazo tumetoa hapo dart. Kwa utakuja uzirejeshe, utakuja kuziweka kule inchi 2 na utaongeza nusu inchi kwa ajili ya kushonea. Hapa ilikuwa haionyeshi, kwa utaongeza nusu inchi kwa ajili ya kushonea, na kwa upande wa hapo utakuja utapima dati nusu inchi na inchi nusu inchi kwa ajili ya kushonea, kwa hiyo itakuwa inchi 1. Baada ya kumaliza hapo utanyoosha mstari kama hivi. Baada ya kumaliza kunyoosha mstari, kinachofuata sasa tutaweka nusu inchi kwa ajili ya kuja kushonea. Kwa utaongeza nusu inchi kwa ajili tukija kushona tupate vipimo sahihi. Utaongeza nusu inchi kama hivyo ninavyofanya mimi. Na baada ya kumaliza utapima sasa. Je, unapopima utapata vipimo sahihi? Kwa ukipima huko unapata inchi 4.25, lakini ukipima upande ule kule unapata 4.5. Kwa utengeza robo ili vipimo viwe sawa. Baada ya kumaliza hapo utakata kipande chako kama ambavyo naelekeza. Kwa utakata kipande chako kama hivyo.
Baada hapo sitaelekeza kipande cha nyuma. Utakachokifanya wewe utatoa kopi ya kipande cha nyuma. Wakati unatoa kopi ya kipande cha nyuma, kipande cha nyuma kumbuka kwamba kitakuwa na inchi 1 ya zibu. Kwa hiyo unapokunja mara mbili utoe inchi 1 kwanza ya zipu, alafu tena ndo utaweka kipande hiki cha mbele kwa ajili ya kutoa kopi. Baada ya kumaliza kukata, tayari kipande chetu cha mbele kimemaliza. Kija ukishona kitakuwa kama hivyo. Kinachofuata sasa, tunataka tukakate hiyo mikanda na solo yetu hiyo. Kwa upande wa solo utapima mzunguko wa mkono hapo. Ukipima utapata inchi 5, lakini hii itakuwa mara mbili mbele na nyuma, kwa utakuwa ni inchi 10. Kwa baada hapo itakuwa kipande cha mbele inchi 5 na mikanda yetu ni inchi 4.5. Kwa ujumla hapo itakuwa 9.5 mara mbili itakuwa inchi 19. Kwa kinachofuata sasa tunakwenda kukata mikanda yetu. Mikanda kumbuka ni inchi 4.5 mara mbili inakuwa inchi 9. Kwa utakunja kipande chako cha mikanda mara mbili kama hivi. Baada hapo utapima inchi 5 kwa sababu inchi 9 na nusu inchi kwa ajili ya kushonea huku na huku itakuwa inchi 10, na kwa upande upana itakuwa urefu inchi 10 na upana ni inchi 3. Baada hapo utapima nusu inchi, utakunja mara mbili kama hivyo na kupima nusu inchi kwa ajili ya kushonea, utapima kama hivyo. Kwa nusu inchi hiyo kwa ajili ya kukunja, utakunja mara mbili huku na huku, kwa sababu tunataka solo yetu tuje tuingize kwenye mikanda ili isiwe inaonyeshea uchafu kwa upande wa mikanda. Kwa utakunja kama hivyo. Baada ya kukunja kama hivyo, utakunja tena hivyo, utapata inchi 1. Baada hapo utakuja kwenye kipande chako na utakuja kukishonea hapo. Baada ya kukishonea hapo, sasa utakuja utapenyeza solo yako kama hivyo ambavyo naelekeza. Utakuja utapenyeza kwa mbele, kipande cha mbele na nyuma. Baada hapo ndo utakuja utashona. Kwa upande wa solo utakunja kipande chako mara mbili, tunakata nusu solo, sio solo toboa. Kwa utakunja mara mbili kama hivyo, na baada hapo utapima urefu utakuwa ni inchi 14.5, na kwa upande
Urefu wa inchi 14.5 kwa upande wa kipenyo utapima inchi 5 kama hivyo ambavyo naelekeza. Inchi 5 ukija ukikata mara mbili utapata inchi 18, kwa itakuwa kwapa yetu ni inchi 18.
Kwa baada ya kipenyo utakunja, na kwa upande wa chini utakata, na juu ukikata utapata kama hivyo. Baada ya kupata solo yako kama hivyo, kinachofuata utakuja kuishonea kwenye kipande chako kama hivyo, utakuja kuingiza kwenye, utakuja kuingiza kama hivyo ambavyo naelekeza, utaingiza humo ndani. Kwa hiyo itakuwa tayari umeshakata hafu yako. Hivi ndivyo inavyokatwa hiyo hafu ya hii gauni. Kama una swali lolote tafadhali niulize, na kama kuna sehemu haujaelewa pia tafadhali niulize. Asanteni.